Mwendesha mashtaka na wakili wa serikali Hilda Kato wamedai mbele ya hakimu mkazi Frenki Kiswaga kuwa mtuhumiwa huyo kwa nyakati tofauti kati ya mwezi Januari na Mei 2022 akiwa shuleni kwake aliwabaka na kuwalawiti wanafunzi wake wa kike watatu kinyume na sheria ya nchi. Aidha, makosa mengine aliyosomewa mtuhumiwa huyo wa udhalilishaji ni pamoja na kuwalazimisha wanafunzi wake wa kike chini ya umri wa miaka 7 kumnyonya sehemu zake za siri kwa lengo la kujiridhisha kingono. Mtuhumiwa huyo amekana mashtaka yote yanayomkabili na kurudishwa rumande mpaka Juni 13 huku upelelezi wa shauri hilo ukiwa umekamilika. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar.